Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume kipenzi chetu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, twaendelea na madarasa haya ya sera yake, ya history yake, maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na tuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba, atuzidishie taalluqi na atuzidishie kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ili siku ya kiyama tuwe ni katika watu walio karibu zaidi naye Bwana Mtume. Naam. Tumefika katika ile ile, yani bado tuko katika safari ya Hijra. Naam, na tukasema kuna tukio moja au mawili tutagusia katika mambo yalotokea. Ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Saidina Abubakar walipita katika khaima ya Ummi Ma'bad. Ha? Huyu Ummu Ma'bad ni katika Banu Khuzaa, Al-Khuzaiya. Tamam? Na alikuwa ni yuko katika khema sehemu fulani, ni njia kwenda pale kuitwaje, kwenda Madina. Tamam? Na ikawa maskini ada yake kila anayepita pale yuwafanya nini? Yuamnywisha na yuamlisha huyu Ummi Ma'bad. Basi walipokuja pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Saidina Abubakar, Ummu Ma'bad yani alishangaa sana. Manake kuona ule uzuri wa Saidina Rasulullah, kuona ile jamali yake, adabu zake, namna alivyokuwa akijibeba, namna ambavyo Saidina Abubakar yani akimpenda. Bas wao walipofika pale wakamuuliza Ummu Ma'bad, je, kuna chochote? Ummu Ma'bad akasema la, kwa sasa hakuna. Yani hakuna chochote maskini wakati ule. Na yeye Ummu Ma'bad pale alikuwa ana kibuzi ama ni kikondoo. Kina nini? Kina yani kikondoo chenyewe kimekonda sana, hakitoi hata maziwa. Tamam? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwangalia yule kondoo, akamwambia, waonaje lau tutajaribu kumkamua maziwa huyu? Ummu Ma'bad akasema, huyo hana uwezo, hatoi maziwa hata ya kutulisha sisi. Hatoi. Je, yani hawezi kutoa chochote. Ummu Ma'bad akasema huyu hawezi kutoa maziwa. Bwana Mtume akamwambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, je, wanipa idhni mimi nifanye nini? Nijaribu kumtoa maziwa, yani nijaribu kumkamua. Ummu Ma'bad akasema haya, marhaban, kama utapata maziwa tawa, yani tafadhal. Manake ni hajazoeleka kutoa maziwa, amekonda, hana uwezo wa kutoa maziwa, aslini hatoi maziwa, lakini ruhusa kama wataka jaribu. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampapasa yule kondoo, akamtaja Allah jalla jalalu na akamwomba Mungu, mara akija kikamua ametoa maziwa, tena ametoa mingi, ametoa maziwa mingi sana. Yani watuambia maulama wa sira, alitoa maziwa wakanwa watu wote waliokuwa pale mpaka maziwa yakabaki. Kile chombo kilijaa, wakanwa na wakaondoka, bado chombo waitwaje kina maziwa. Mpaka mwenyewe yaitwaje Umm Ma'bad akashangaa sana. Tamam, akashangaa sana. Huyu nani huyu? Manake alifurahi sana, akaona hii ni ajib, ni jambo la kushangaza, ni jambo kubwa, huyu aliyokuja ni mtu mkubwa sana. Jioni akaja Abu Ma'bad, yani mume wake Ummu Ma'bad, huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Saidina Bakar washaondoka. Tamam. Akaja Abu Ma'bad sasa, ambaye ni mume wake nani? Ummu Ma'bad. Alipokuja akashangaa, ni vipi leo hiki kibuzi ama ni kikondoo, ni vipi leo kina nini? Kina maziwa. Kumekuwaje hii maziwa untoa wapi? Kuntokea nini? Basi Ummu Ma'bad akamueleza bwana, akamwambia leo bwana tumekujiwa na mtu mkubwa. Leo tumekujiwa na mtu mkubwa, mtu mimi mwenyewe sijawahi kuona ule uzuri wake, sijawahi kuona ile adabu yake, sijawahi kuona maneno kama yale, na yule anayefuata sahibi yake sijawahi kuona mtu kama yeye, yani kwa mapenzi, kwa mahaba, kwa taalluqi na mwenzake. Abu Ma'bad akashangaa, akamwambia mimi wallahi nafikiri huyu ni yule mtu ambaye yuatafutwa na Makureshi.
Manake kule Maka kuna Makureshi wamtafuta mtu fulani, mimi hizi sifa wewe unazozitaja nafikiri ni huyo. Manake Ummu Ma'bad alitaja sifa za Mtume kwa upana mpaka maulama wa Shamail, yani wa kuzungumzia sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watuambia katika ablagh al ahadith, katika hadithi ambazo ni pana zaidi za kuonyesha sifa za Bwana Mtume in detail, kwa undani zaidi, mojawapo miongoni yani mwa hadithi za juu zaidi ama pana zaidi ni hadithi ya nani? Ya Ummu Ma'bad. Manake alimsifu Bwana Mtume bidiga, yani kwa nini? Kwa undani kabisa, in detail, kama tunavyosema in detail kabisa amemsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah itakuja baadaye tukiafikiwa, labda tutazigusia zile sifa alizozitaja nani? Ummu Ma'bad. Basi huku Abu Ma'bad akamwambia Ummu Ma'bad, mimi nafikiri huyu ndo yule mtu ambaye yatafutwa na nani? Na wale Makureshi. Hebu nizidishie katika sifa. Basi Ummu Ma'bad akaendelea, akasifu, akamsifu, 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 akamsifu. Alipomaliza Abu Ma'bad akasema, basi mimi nina hakika huyu ndo yule yule ambaye wale Makureshi wamtafuta. Na sasa imekuja fikra, mimi nadhani nitaenda nimfuate huyu, nitakuwa Muislamu mimi. Kwanza nitaenda nimfuate, niwe naye, nimsahib, niwe katika masahibi zake. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya bakhtahu Abu Ma'bad wa ya bakhta Ummi Ma'bad. Mpaka kumetungwa yani mashairi mingi kuzungumzia kushuka ama kufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika khaima ya nani? Ya Ummu Ma'bad. Mpaka mmoja katika mashairi anasema, jazallahu rabbul arshi khaira jazaihi rafigaini halla khaimate Ummi Ma'bad. Yani Mwenyezi Mungu aitwaje awajaze kila la kheri, aitwaje wale marafiki wawili ambao ni Bwana Mtume na nani? Na Saidina Abubakar. Kwa kuwa wao walishuka, ama kuwa wao walishuka, hao marafiki wawili walioshuka katika khaima ya nani? Ya Ummi Ma'bad. Katika miongoni mwa abiati akisema, salu ukhtakum an shatiha wa inaiha, muulizeni ndugu yenu, muulizeni dada yenu kuhusiana na yule aitwaje kibuzi ama kikondoo chake, wa inaiha, na kile chombo chake, yani chombo kilotiwa nini? Kilotiwa maziwa. Fa innakum intasalu shata tashhadi, lau nyinyi mutamuuliza hata yule mbuzi, lau mutamuuliza yule mbuzi ama kile kibuzi ama kile kikondoo, lau mutakiuliza basi kitashuhudia kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja hapa akanikamua wa hakadha. Na kumetungwa makasida mingi kuhusiana na hadithi hizi za nani? Za Ummi Ma'bad na kufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale katika khaima yake. Naam. Naam, na pia katika matukio yaliyotokea baada ya hapo sasa ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikutana na mtu akiitwa Abu Buraida. Huyu Abu Buraida alikuwa yani kiongozi wa watu wake, na alikuja kwa nia ya kumpata Bwana Mtume, ya kumtafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili ende akapate wale ngamia walioahidiwa. Bas katafuta, akifika Bwana Mtume akazungumza naye. Walipokutana Bwana Mtume akamzungumzisha, akamzungumzisha, akamzungumzisha mpaka ule jamaa akasilimu. Yani ankuja hiyo ataka kwenda kumzuru Bwana Mtume, lakini akifika pale akasilimu. Afwan. Bas huyu Abu Buraida aliposilimu, kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa watu wake, aliposilimu basi watu wake wote akaenda akawazungumzisha, akawarai, akawarai mpaka akasilimu pia watu wake. Ha, angalia. Yani mtu alikuwa amekuja ni mtu ataka kumdhuru Bwana Mtume, lakini baada ya kusilimu khalas imekuwa ni kheri kubwa mpaka watu wake wote wakafanya nini? Wakasilimu. Yani wale watu waliokuwa chini yake wakasilimu. Naam, na pia ndiani Bwana Mtume alikutana na Az-Zubair. Saidina Zubair huyu alikuwa atoka aitwaje kufanya biashara, yani alitoka na watu biashara kutoka Sham. Akaja Saidina Zubair akawavisha, manake alikuwa na aitwaje bidhaa kutoka kule Sham, basi akamvisha Saidina Rasulullah na Saidina Abubakar akawavisha nguo nyeupe nzuri mpya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati huo wakaelekea kwenda Quba. Yani ikawa sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio yuafika pale Madina, na mwanzo kabisa atafika pale Quba, na inshallah katika madarasa yatakayokuja tutazungumzia hali yake pale Quba na mambo alofanya ama matukio yaliyotokea katika madarasa yajayo inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.